Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, ni kukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa siku kadhaa zilizopita, mama yake mchezaji Feisal alisikika akizungumza katika mitandao ya kijamii ya kwamba mwanae Feisal kuna kipindi ilifikia akisafiri na usafiri wa bodaboda, lakini pia alizungumza kwa kwenda mbali zaidi akisema kwamba kuna wakati mwanae Feisal Salum alikuwa akila ugali kwa sukari alipokuwepo ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia alikuwa akiomba pesa ya matumizi nyumbani kwao. Yaani yote hayo ni kwamba maisha ya Feisal alipokuwa ndani ya klabu ya Yanga yalikuwa ni magumu mno, hivyo haoni sababu ya mwanae kurejea ndani ya klabu hiyo. Sasa kwa siku za hivi karibuni kuna sauti ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii ambapo mtu huyo anajitambulisha kama baba yake mzazi mchezaji Feisal, ambapo anasikika akikanusha maneno ambayo yalizungumzwa na mama Feisal, likiwemo swala la kula ugali kwa sukari, ambapo baba huyo anasikika akisema kwamba hawajawahi kula ugali kwa sukari. Badala yake mchezaji Feisal baada tu ya kujiunga na klabu ya Yanga, maisha ya familia yao sasa yamekuwa ni mazuri. Familia nzima ina magari manne mpaka hivi sasa. Baba mzazi analo gari, mama yake Feisal pamoja na Feisal mwenyewe anayo magari. Maisha yao hivi sasa yana afadhali kubwa mara baada ya kijana wake kuchezea ndani ya klabu ya Yanga. Na yale maneno ya mama Feisal amesema kwamba ni uongo tu, bali mwanaye anapaswa atumikie mkataba wake kama ambavyo alisaini yeye mwenyewe. Na hata hivyo baba huyo amesikika akiendelea kueleza kwa kusema kwamba Feisal mwenyewe alipoulizwa alipo shingapi alisema milioni 4. Inakuweje hii leo aseme hela ile ni ndogo na atake kuanza kuwasumbua klabu ya Yanga? Mpaka hivi sasa bado hijafahamika wazi ya kwamba je, sauti hiyo inayoendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii ni kweli ni baba yake mzazi mchezaji Feisal Salum ama ni makanjanja tu ya katika mitandao ya kijamii kama ambavyo makanjanja mengine hutokea. Endelea kubaki nasi wakati wote kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.